Ni kwa nini chakula kinaharibika? Nini chanzo cha uharibifu wa chakula na ni njia gani tunaweza kuzuia uharibikaji wa chakula hasa kwenye bidhaa zilizosindikwa? Kujua zaidi, endelea kuangalia video hii. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata update kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Sababu ya pili ya vyakula kuharibika tunasema uharibifu kutokana na enzymes, yaani vimeng'enyo. Hii ni mara nyingi kwenye upande wa matunda, kwa sababu tunajua kwamba matunda hata ukiyachuma yanaendelea kuiva na kuiva. Sasa kuendelea kwake kuiva kunasababishwa na nini? Na vimeng'enyo. Na tunajua kwamba hivyo vimeng'enyo vikiendelea kukaa, vikiendelea kukaa, mara mwisho wa siku lile tunda likishaiva linakuwa laini, yani linatengeneza vile vidoti. Mfano kama kwenye ndizi unatengeneza vile vidoti doti, na tayari pale ukishatengeneza vile vidoti doti vya brown unakuta ni rahisi vimelea sasa kuingia katika ile bidhaa na kuendelea kuiharibu. Na vile vile bidhaa inavyoendelea kukaa na vile vimeng'enyo vinavyoendelea kufanya kazi, hata ladha inaendelea kubadilika. Ndio maana tunda nalo likiiva sana linaenda kuharibu, yani ladha yake haifai kwa mtumiaji. So kunatakiwa kwamba inafika stage kwamba lazima tustopishe ile hali, yani ile kazi ya vimelea. Na mara nyingi hivi vimelea ili kuvistopisha, mara nyingi tunachemsha yale matunda au ile bidhaa ili kustopisha ile kazi ya vimelea. Unaweza kukuta kuanzia nyuzi joto 70 na 70 80, kwa sababu vimelea vinaweza kukuta vinapenda chini ya labda chini ya nyuzi joto 60 vinaweza vikawa vinaendelea kufanya kazi. So ukishachemsha tu pale kwa sekunde kadhaa, unakuta ile kimelea kime deactivatiwa au kimefanywa kimeachishwa ile kazi yake, na unakuta bidhaa unaweza ukasindika na ikawa ukaiepusha na uharibifu kutokana na vimelea. Aina ya tatu ya uharibifu ni kutokana na wadudu, panya na kadhalika. Hii ni mara nyingi kwenye zile bidhaa, mfano kama nafaka, unakuta wadudu wameingilia nafaka zako, zimetafunwa, zimarage, unakuta yametoboka toboka. Unakuta hata pale kutoboka toboka ni rahisi vile vimelea vingine navyokuja kuendelea kuharibu ile bidhaa. Na kingine ni kwamba hata kwenye upande wa mauzo unakuta hutoweza kuuza ile bidhaa yako kwa sababu hamna mteja ataitaka nafaka ambazo au nafaka au maharage ambayo yametoboka. So njia rahisi ya kuepukana na hii uharibifu ni kwamba kwanza unatakiwa eneo lako la uzalishaji uhakikishe liko safi. Uwe kama ni mtu una kiwanda, uwe unafanya fumigation muda baada ya muda. Na mara nyingi hii ni njia hii kuepusha hii ni mara nyingi ni usafi na kuzingatia usafi kwenye uzalishaji. Okay. Sababu ya nne ambayo inaweza ikasababisha chakula kuharibika ni sifa ya hiyo bidhaa pamoja na utunzaji wa hiyo bidhaa. Ukianza na sifa, tunaangalia vitu vitatu. Tunaangalia ni jinsi composition, yani hicho chakula kimejengwa na nini. Mfano kama ukiona kuna bidhaa ambazo zina let's say zina wanga mwingi, unaweza ukakuta zikaathiriwa labda na bakteria pamoja na nini na yeast. Lakini ukienda kwenye bidhaa ambazo zina mafuta, unaweza kukuta sana sana ikawa ni kuvu ambayo inaathiri ile bidhaa. Ndio maana hata ukiwa una Blue Band ambao hujaihifadhi vizuri, umeiacha vibaya, unakuta baadaye kuna kama vile molds fulani, wale molds wanatengenezeka pale juu, yani wale kuvu. So kutokana na sifa ile bidhaa au composition ya ile bidhaa, utakuta ni kwamba kimelea kinachoenda pale kuathiri inakuwa tofauti. So na njia za kuchakata kile, yani kusindika ile bidhaa inaweza ikawa tofauti. Sifa characteristic ya pili ni kwamba tutaangalia ni acidity, Kwamba hii bidhaa je, ni tunasema ni chakula ambacho kina acid au ambacho hakina acid. Na tunategemea mfano kama vyakula ambavyo vina acid, tutategemea pale kimelea ambacho kinaweza kwenda kuathiri ni nini? Ni yeast na mold. Lakini kama hakina acid, basi tunategemea pale tutawaona hasa hasa nini? Bacteria. So kutokana na hali ya uasidi wa ile bidhaa itatuambia ni uharibifu gani tunaweza tukategemea. Kingine ni moisture, yani hali ya umajimaji. So unakuta kama bidhaa ina majimaji mengi, tunajua pale tunaweza tukaathiriwa na bakteria. Lakini ikija kwenye upande ambavyo bidhaa ambayo haina maji mengi, kama unakuta hizi jam zako, jam, unakuta tomato paste, tunaweza tukategemea pale kwamba ile bidhaa inaweza ikaathiriwa na nini? Na kuvu. So kutokana na yani sifa ya ile bidhaa itatuonesha ni kitu gani kinaweza kikapelekea hii bidhaa nini kuharibika. Kitu cha kingine tulisema tunaangalia storage conditions, yani hali ya utunzaji, ambapo hapa tutaangalia kitu kama nyuzi joto. Ni nyuzi joto gani unahifadhia ile bidhaa? Mfano, kuna bidhaa zingine ukihifadhi katika joto la kawaida zinaweza zisiharibike, lakini ukienda kwenye bidhaa kama nyama au maziwa huwezi kuhifadhi katika joto la kawaida, lazima uweke kwenye fridge. Lakini na kingine, kuna bidhaa zingine ambazo hutakiwi kutunza kwenye fridge au katika joto ambalo liko chini kabisa. Mfano mzuri ni kama nyanya. Nyanya unatakiwa utunze katika nyuzi joto degree kama 10, yani isiwe baridi sana, kwa sababu mfano nyanya ukaichukua ukaenda ukaigandisha kabisa, ukishaigandisha ile nyanya inakuwa kama inababuka fulani, na ukishaibabua ile, ukija ukiiyayusha ile nyanya inakuwa ina ile quality yake inapungua na inakuwa sio nzuri kwa mtu ambaye anaitumia. Yani kwenye upande labda unaenda masokoni kwenye mauzo inakuwa haimvutii mnunuaji. So kutokana kila bidhaa ina njia yake ya utunzaji, kwa sababu tulisema uharibifu sio tu chakula kishindwe kulika. Hiyo nyanya utaweza kuila, lakini kwa upande wa mauzo, tunaongelea kwenye upande wa usindikaji, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tufanye biashara tuuze. So unakuta ile bidhaa lazima ujue ni bidhaa tunahifadhi vipi. Mfano kama bidhaa kama ice cream, ukihifadhi katika joto tu la kawaida inaweza ikayayuka, lakini ili bidhaa iwe mtumiaji avutiwe nao lazima ihifadhiwe katika nyuzi joto la chini kabisa. Nyama ili ikae vizuri isiharibike lazima nyuzi joto ya chini kabisa mpaka iwe freeze. Na kingine tunachoangalia ukiacha temperature, yani nyuzi joto, tunaangalia ni mwanga. Kuna bidhaa zingine hazifai kabisa kuhifadhiwa katika hali ya umwanga, zinaharibika, hasa bidhaa ambazo zina mafuta, kwa sababu tunasema kuna kitu tunasema ni rancidity. Kuna kama ushawahi kuona kuna bidhaa, kuna sometimes mafuta yakikaa kwa muda mrefu unakuta kuna kaladha fulani hivi kama kichachu fulani, yani inakuwa kama harufu haieleweki. Au hata ukichukua crisps kama zimekaa umeziweka, ukizitaste zinakuwa zina ladha ya kauchachu fulani. Ndio maana unakuta bidhaa ambazo zina kama hizi crisps ambazo zimekaangwa kitaalamu zaidi zinakuwa zinapakiwa kama umeshaona zile Lay's, yani unakuta zinahifadhiwa ili kuepusha kwanza mwanga na vile vile kuna hewa, kwa sababu ile hewa inaenda inafanya pale ile oxygen ikikutana na zile mafuta inatengeneza hiyo hali ambayo hayo mafuta yanaharibika na inaleta hali ya uchungu ambayo sio yani haipendezi kwa ambaye ananunua. Kingine kwenye storage container tunaangalia ni duration, yani muda wa ile bidhaa. Ujue kwamba bidhaa inavyozidi kukaa na uharibifu unaendelea kuzidi, kwa sababu hata kama umesindika ile bidhaa mwisho wa siku itaharibika. So kuna bidhaa zingine zinaweza zikahimili muda mrefu na zingine zinaweza zikahimili muda mchache. So mtu kama msindikaji unatakiwa ujue kwamba bidhaa yangu inaweza ikahimili kiasi fulani. So ili uweze ukajua quality na je naweza kuimaintain kwa muda mrefu au ni kwa kipindi kifupi, na ujue ni muda gani ili uweze kuandika zile tarehe zako kama ni expiry date according to bidhaa yako Na ili bidhaa iwe katika quality muda wote. Sababu ya tano na ya mwisho ni mechanical damage, yani uharibifu kutokana na kubonda bidhaa, ambayo inaweza either bidhaa inaweza isiwe ya mvuto kwa mtumiaji, na vile vile bidhaa kubonda bonda inaweza ikaruhusu microorganism kuingia, yani vimelea kuingia. Mfano kama hujahifadhi vizuri bidhaa yako ikapasuka, mfano ni biskuti ukaifungua ikaingia hewa, kuingia hewa pale umeshabadilisha ladha, ile texture ambayo tunaipendaga kwenye biskuti ile ya kacha kacha inakuwa inapotea, unakuta vimelea vinaingia na ile bidhaa inaweza ikapelekea kuharibika. So hizo ni sababu tano ambazo zinaweza kusababisha bidhaa kuharibika. So kutokana na hizo sababu utajua hii bidhaa yangu jinsi ya kuitunza, jinsi ya kuisindika. Utaangalia ni sababu gani bidhaa, yani katika hapa kwenye hizi za uharibifu, ni uharibifu gani inaweza ika affect bidhaa yangu, na kuhakikisha kwamba utunze bidhaa vizuri na usindike bidhaa vizuri ili zisiweze kuharibikiwa na yani kuathiriwa na hivi na hizi sababu. Vile vile bidhaa zinaharibika tofauti tofauti, yani kuna nyingine inaharibika mapema, nyingine inaharibika kwa muda mrefu, inatumia muda mrefu kuharibika. Ndio maana zimeclassifyiwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza tunasema non-perishable foods. Hivi ni vyakula ambavyo haviharibiki mapema, ndio unakuta hizi nafaka, sukari na kadhalika. Vingine tunasema semi perishable foods, yani kama zipo katikati, haziharibiki mapema, nini zinakaa muda mrefu, lakini kama ukazitunza vizuri zinaweza zikakaa muda mrefu. Ndio hizi kama viazi, nini vitunguu, mfano ukatunza katika hali ambayo ni vizuri nzuri, vinakaa hata kwa muda mrefu, ukahakikisha vimekauka vizuri, vinakaa kwa muda mrefu. Alafu kuna hivi ambavyo ni perishable foods, ambazo hivi perishable foods ndo vile vya haraka, ndo haya maziwa yako, maziwa, mayai ambayo ni lazima, ni muhimu sana kuvizingatia, kwa sababu hivi ndo unakuta mara nyingi vinaaffectiwa na vimelea, na unakuta mara nyingi hivi vyakula ndo vinaleta madhara. Maana hata mtu akitaka kusafiri, wengi wetu tunaogopa nisije nikanywa maziwa nikaharibu tumbo, kwa sababu tunajua effect yake inaweza, yani ni rahisi sana hivi vyakula kuwa vimeharibika. Kumalizia hapo, hizo ndio sababu ambazo zinaweza zikafanya vyakula kuharibika na ni makundi ya chakula kutokana na uharibikaji wao nimeelezea. So ni muhimu sana kujua ni kitu gani kinaweza kusababisha chakula cha kuharibika kama msindikaji, kwa sababu kama msindikaji unataka bidhaa yako ikae kwa muda mrefu, na ili bidhaa yako ikae kwa muda mrefu lazima ujue aina ya bidhaa uliokuwa nayo, ni uharibifu gani unaweza ukaathiri ile bidhaa ili uweze kusindika kutokana na ile bidhaa yako. Unaweza ukawa unatumia tekniki ya bidhaa nyingine, kumbe ungetumia tekniki hii ambayo ni rahisi kuliko yani usitumie tu bidhaa, yani bidhaa basi na tumefunzwa, yani tumejifunza kusindika hivi, basi ukatumia yani kwa bidhaa zote, kwa sababu lazima ujue, na hata ikitokea pale uharibifu, ukishajua ni nini kinachosababisha, unaweza ukajua ni kitu gani ninaweza nikarekebisha ili bidhaa yangu iwe na quality na ubora zaidi. So as always, afya yako ni kipaumbele chetu. Usisahau kupitia page yetu Nebiha Food Products uangalie bidhaa zetu za soya afya ambazo ni yogurt za soya, zinawafaa kila mtu na ni nzuri kwa afya yako. Na usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload a new video. Na usisahau kulike, share and subscribe this video. Until next time, bye.